Baada ya semi kutoka kwa viongozi wa muungano wa Azimio wanaoegemea Mlima Kenya kudai kuwa wamelipa deni ambalo Raila Odinga alikuwa anadai mlima, sasa Raila Odinga amepasua kimya chake.
It was never about Raila Odinga. Azimio is a movement that has brought several political parties together. They share certain ideology and a common vision, what Azimio want to do, and you saw our manifesto. So it is not about Raila. It was not meant to reward Raila.
Ijumaa, viongozi wa Jubilee wakiongozwa na katibu mkuu Jeremiah Kioni walidai kuwa Odinga alipata kura zaidi mlimani ikilinganishwa na idadi ya kura alizozoa katika chaguzi za hapo awali, kumaanisha kuwa Mlima Kenya ilimuunga mkono na kulipa deni lake la mwaka wa 2002 la Kibaki tosha. Odinga ambaye kwa mara ya kwanza aligusia mgogoro ndani ya muungano huo anapuuzilia mbali madai ya msukosuko upinzani.
There's nothing, nothing in Azimio at all. It's a storm in a teacup, okay? So don't believe it. Azimio is as strong as it ever was.
Vita baina ya viongozi wa muungano huo vimeonekana wazi hasa kupitia mitandao ya kijamii baada ya semi zake Jeremiah Kioni, seneta wa Nairobi ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, akikaripia Jubilee na kuilaumu kwa kukosa kufikisha idadi ya kura walioahidi kuleta kwenye kikapu cha Azimio. Sifuna pia alilaumu Jubilee kwa kutaka nafasi ya kiti cha ugavana Nairobi na ile ya mgombea mwenza wa urais ambayo anadai iliwafanya wapoteze nafasi ya urais na ile ya ugavana Nairobi. Madai ambayo yalipingwa vikali na Jubilee kupitia Kioni kwa kudai kuwa ngome ya Odinga ya Nyanza ilikosa kujitokeza kwa wingi na kumpigia kura Odinga na kusababisha kushindwa kwake.
But as you know, we have said that we never lost the elections. Never lost elections. Okay? So I don't understand what these people are talking about. Okay? The jury is still there. And watch this space. Okay? Watch this space.
Vyama tanzu vya muungano vimekuwa vikizozana kuhusu nafasi bungeni pamoja na ile ya bunge la Afrika Mashariki, ikisemekana kuwa huenda kushindwa kwa Kioni kwenye uchaguzi wa EALA kumechangia sintofahamu iliyopo.
Kioni was right to say, because, I mean, the coalition was by 9th, you decide where you want to go, isn't it? See, 9th has gone. So everyone has a right to think what they want, what is best for them.
Wiki jana naibu rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa katika ziara ya Mlima Kenya aliwataka waliokuwa katika Azimio kujiunga na serikali ya Rais Ruto chini ya kiongozi mmoja. Naibu rais pia alidokeza kuwa aliwarai wabunge Kenya Kwanza kumpigia Kanini Kega katika azma yake ya kuingia EALA kama njia ya kuleta Mlima Kenya pamoja.
So tutapanga. Hata huyu Sabina Chege mtu ya Jubilee tutaweka fertilizer ukuje sawa sawa. Si mnajua huyu Sabina Chege? Wakuja nyumbani ama wakae nje? Wakuja nyumbani. Hata Kanini tumemleta jana, tunaweka kidogo kidogo, walikuwa wamepotea, tutajaribu kurudisha.
Is that it was good also for the deputy president to say he must bring the region together, to unite the region. It is important. He is their leader. He is the deputy president, the most highest leader from Central Province now. What is wrong with that?
Martin Opio, K24 TV, Nairobi.